E bwana, kama ulivyomsikia mwanangu hapo ametoa maoni yake na ameweza kuelezea kwa staili yake na kwa kile ambacho amefeel kuelezea katika mic ya Lokoma. Sisi naendelea kupiga story na watu wengine ambao niko nao hapa, utapata kujua maoni yao wanaoliongeleaje hili swala mzazi kumterekeza mtoto na baada ya mafanikio au atakapomhitaji kwenda kumtafuta, hii imekaaje? Bwana brother, mambo vipi?
Salama bro, kama kawa.
Kama kawa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kilambongo Libos.
Kilambongo Libos.
Yes.
Hiyo AKA au ndo lenyewe hilo?
Mimi jina langu ni Kilambongo.
Kilambongo
Ribos ni AKA.
ni AKA.
Kwa hiyo naunganisha Kilambongo Ribos ndio maarufu wangu ya.
Unyama sana. Kuhusiana na hili swala la mzazi kumterekeza mtoto, ni sawa, lakini baada ambapo atakapomhitaji kwa maslahi yake au labda kwa namna yoyote ile ndio kuanza kwenda kumtafuta, hii imekaaje kwa upande wako?
Hapa kwanza tunazungumzia mimi nina watoto.
Kwanza una mtoto? Una watoto na unakaa nao?
Naishi nao.
Sawa.
Watatu naishi nao. Na watoto watatu naishi nao, yani wote naishi nao tuseme kwa pamoja.
Mmoja wote?
Yeah.
Okay, na mama mmoja, mama tofauti, ila wote umewakusanya unakaa nao.
Mama tofauti. Wawili mama yao ndo naishi naye, huyo wa kwanza mama yake bahati mbaya.
Amefariki
Lakini kabla ya kupata umauti ina maana alikuwa siishi naye, aliolewa na mwanaume mwingine.
na mtoto wako alikuwa anakaa kule.
Alikuwa anakaa na mama yake.
Mahusiano yenu yalikuwaje hapo ya mtoto na baba, au wewe na mzazi mwenzio?
Okay. Kwa wakati mimi napata huyo mtoto wa kwanza niko shuleni. Mimi nasoma.
Mechi za ujanani.
Ya, kwa hiyo unakuta nilikuwa siwezi kuishi na mtoto kwa maana mimi mwenyewe tayari niko chini kama mtoto.
Ndio. Okay. Sawa.
Kwa hiyo alilelewa na mama yake.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hili swala unaliongeleaje? Kwa sababu kipindi wakati mtoto yuko na mamake ulikuwa unatoa huduma stahiki, mtoto alikuwa anakujua kama yeye ni baba yake, au baada ya mama kufariki ndo ukaenda kumtafuta?
Okay, kwa upande wangu mimi alikuwa ananiletea mrejesho wa mtoto, yani kwamba wakati lakini nishasogea kidogo miaka, si kwamba kwa kipindi kile, maana yake mimi mwenyewe nilikuwa sijiwezi. Lakini baadaye akawa ananiletea taarifa za mtoto, kuna moja mbili tatu naweza nafanya, nilikuwa siwezi, namwambia bwana, hapa mimi pamegota hapa, ngoja tuangalie upande mwingine huo, labda unaweza mkampush push dogo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo swala la mzazi kumtelekeza mtoto, wewe kama wewe unatoa maoni gani?
Shida inaanzia kwa sisi wazazi kwanza. Sisi kwa mfano mimi nimezaa na nimemzalisha mwanamama fulani, labda tunaishi pamoja, lakini baada ya muda tukatofautiana mimi na mama, mtoto akaondoka na mama kwa chuki kubwa ya mzazi mwenzangu, anaiambukiza kwa mtoto kwamba baba yako mimi anisaidii chochote. Mtoto anakwenda anakuwa, anakwenda mpaka anakuwa mpaka anapata akili. Kwa hiyo shida inaanzia kwa sisi wazazi, ni jinsi gani ya kumlea huyo mtoto. Angalau hatuko pamoja, lakini wewe unamleaje? Unamlea kwa kumkumbusha kwamba baba yako yupo, labda yuko mihangaikoni na nini na nini, mpaka ufahamu utakapopatikana. Lakini tunapoanza kumwambukiza chuki tena kwa kumpiga kabisa, labda amekosa kidogo, unampiga na kumwambia kabisa, wewe baba yako mwenyewe mimi anisaidii, nahangaika mwenyewe na nini na nini. Mtoto anakuwa na ile zama kwamba baba amsaidii mama. Sasa ikifikia wakati fulani kwamba mtoto amepata akili, maana yake mimi tayari amenichukia kulingana na mzazi mwenzangu aliyokuwa akimfundisha. Lakini tuseme kwamba sisi kama wakina baba wenye jukumu kubwa kwa umri mdogo wa mtoto kulea ni mama. Sisi ni kutekeleza tu kwamba bwana, kuna jambo fulani unajiweza, unamwambia mwenzio anajiweza, tunafanya hili. Sijiwezi, tunaweza tukamwambia tu bwana, kwa kipindi hichi mambo ni magumu, ngoja tuangalie angalie, kwa sababu liko mezani hili tutalifanyia kazi. Si unanielewa? Lakini sasa wenzetu hawa wakina mama ndo shida inapoanzia. Ni wazazi wetu, lakini wao ndio wanasababisha mambo yanakwenda kuharibika kwa mtoto. Mtoto anaharibika kupitia mzazi, mama anamharibu sana mtoto kwa malezi atakayomkuza. Kwa maana mtoto atanifuata mimi baba akiwa tayari ana akili zinazomtosheleza kwamba bwana baba ndo anatakiwa anihudumie kitu fulani. Lakini wakati ule wa udogo wake wa makuzi ule, mama ndio anakuwa yuko naye. Kwa shida inaanzia kwa wenzetu. Angalau wao wanatulaumu sisi wanaume kwamba bwana sisi ndo tuna shida, hatuwahudumii watoto.
Lakini huyu anaotaka amuhudumie mtoto kwa wakati huo ana hali ya aina gani? Manake utataka mimi kweli nimekuzalisha wewe ni mzazi mwenzangu, lakini kwa kipindi ambacho mimi mambo yangu sio mazuri, mimi mwenyewe na kula yangu inanishinda, yani unakuta ni kumsaidia mtoto naanzia wapi? Yani maana yake mimi nikitoka napata kiasi ambacho kitanifanya mimi nile siku imeisha. Lakini kwamba sijui kuna madaftari 12, kuna uniform, kuna nini, unakuta kiukweli yani sipati hicho kiasi ambacho kitaweza kumpushi yule mtoto akaenda akasoma, akajua kweli baba yupo ananisaidia. Kwa hiyo
Sorry, kuna time lakini mtoto labda anahitaji hata kusikia salamu kwa babake. Kuna watoto wengine huwa hawaipati hiyo, labda kwa mama au kwa baba. Yaani kwamba kuna time sawa mzee hauna hela, kwa sababu nikiwa na maana kutelekeza mtoto sio kwamba kumhudumia tu kifedha, lakini kuna time mtoto anahitaji kufeel ule uwepo wa mzazi, si ndio? Hii imekaaje?
sasa unajua kuna kitu kimoja. Kwa mfano mimi kama nina tofauti na mzazi mwenzangu, maana yake mawasiliano yetu sisi ni shida. Sasa nazungumza naye vipi huyo mtoto? Ikiwa kama labda yuko tunaishi wote, tuko Dar es Salaam, wote tunaishi hapa Makumbusho, lakini sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya mahusiano yetu yametetereka. Ninaweza kuchunguza kujua labda dogo anasoma nasari sehemu fulani. Na pia hapo nasari unapoenda inategemea wewe unaenda kujiintroduce vipi pale. Maana yake utambuliki. Mtoto kapelekwa na mama shuleni, unaweza kupata matatizo kwamba huyu ni mtu ambaye anakuja kumuiba mtoto shuleni. Kwa nyumbani huwezi kupata ushirikiano na mama. Maana yake hapo pia tayari wewe mwenyewe umejitenga na mwanao. Yaani mimi baba najitenga na mtoto kulingana na mama jinsi gani mimi na yeye tuna tofauti zetu.
Na athari zake ni zipi? Kwa upande wa mzazi labda kumtelekeza mtoto kwa hicho ulichokisema, athari zake ni zipi? Lakini kingine, mtoto anapokataa kwamba anaposema kwamba mimi kisa hujanilea basi mimi sijihusishi na wewe, na hii imetokea kwa msanii Ommy Dimpoz, ndo kitu ambacho kina trendi sana sasa hivi mtandaoni. Athari, nataka uniambie athari za pande zote mbili ziko vipi?
Athari ni kubwa. Kwa upande wa mtoto ameshatengenezwa hivyo, maana yake amekuwa akiwa hivyo kutokana na upande ule wa mama. Na kwa upande wa mimi baba, maana yake mimi sijui nimepangiwa watoto wangapi. Ninapokuwa nimejaribu kukaa pembeni zaidi hata katika makuzi ya ufahamu wa mwanangu, maana yake mimi nimejipunguzia watoto wangu. Si unanielewa? Kwa hiyo athari ni kubwa. Kwa mfano huo uliozungumza, huo mfano, mimi Omari namjua tangu udogo na yeye ananifahamu.
Ommy Dimpoz.
Omari wewe Ommy Dimpoz ananijua vizuri.
Ina maana historia hapa ndo nimefika mahala pake. Ina maana historia yake unaijua vizuri.
Yaani kwa ufupi Omari namfahamu na yeye ananifahamu mimi. Mimi ni kaka yake. Yaani mimi ni Omari, mimi kwa Omari, Omari ni mdogo, mimi ni mkubwa. Wakati wanaishi kule kwa Matunge mitaa ya Msisiri kule. Sisi kuna mshikaji wetu alikuwa na kibanda hivi, anashona shona viatu nini. Ilikuwa maskani ya Omari sana. Kwa hiyo akija sometime tunamwagiza bwana katununulie hiki, katununulie hiki, kiukweli kabisa. Hivi sasa hivi anatokea hapo akiniona anajua yule ni brother. Kwa hiyo sikuwahi kumjua baba yake kiukweli mimi. Hata mama yake pia sikubahatika kumfahamu, lakini kwa sababu ni street boy na sisi tunaenda pale na anakuja maskani na nini, tuliishi hivyo. Baadhi ya ndugu tu niliwafahamu kwa kuwa na mimi ni mkazi wa maeneo ya karibu na wakati Omari alipokulia. Yeah.
Kwa kipindi kile ukuhisi labda dogo yuko tofauti au labda kuna vistress ambavyo vinamuendesha kulingana na kulelewa na mzazi, kwa sababu hukujua kama analelewa na mzazi mmoja. Labda hukuhisi kuna tofauti yoyote tofauti na watoto wengine ambao labda wanalelewa na wazazi wote wawili?
Yani kiukweli sikukaa na kufahamu hilo. Kwa maana nahisi alikuwa anaishi pale kwa mjomba wake, sijui kitu kama hicho. Sababu hata alikuwa akija na sometime na uniform kabisa, anakuja pale labda katoka zake shule na nini, anakuja pale story story mbili tatu anaendelea. Lakini tumeishi naye muda mrefu. Yaani Omari mimi ananifahamu vizuri na mimi namfahamu vizuri, lakini si kwa undani.
Alikuwa mtoto aina gani?
Mtu poa sana, mtu poa, mcheshi, mcheshi, mcheshi. Dogo mcheshi long time, tangu mdogo mcheshi. Na sisi wenyewe ninavyokuambia yani kumuagiza nenda pale dukani Omari kalete kitu fulani, analeta hapa, maisha yanaendelea. Tumeishi naye hivyo.
Kupitia hili sakata ambalo lina trend mtandaoni ni kuhusiana yeye na baba yake kama kaka yake, je, unamwambiaje? Unamshauri kitu gani?
Sisi tunaweza kushauri. Yani kushauri maana yake nitaona kwamba iko haja ya Omari kumrudisha babake kundini, lakini pia hayo yatakuwa ni maono yangu mimi. Kwa maana mzazi kashateleza na nini na nini, yote yale tuyaache, maisha yaendelee. Nikizungumzia hivyo, kuna kati ya jana kuna posti nimeiona imepostiwa inamuonesha Omari iko hija. Maana yake kwamba ni mtu ambaye kusamehe ni kitu cha kawaida, yani anaweza akasamehe tu yale yakaisha kulingana na jinsi gani mpaka unakwenda hija wewe ulivyotakasika katika moyo wako. Umeelewa? Kwa hiyo ili hija yake hiyo aliyoenda na nini ikae sawa sawa, amsamehe tu baba yake kama anaweza kumsaidia sehemu ambayo anaona anaweza kumsaidia amsaidie, sehemu ambayo anaona hawezi basi amweleze tu hapa mimi siwezi. Lakini kumsaidia sio lazima kwamba Omari kwamba afanye vitu vikubwa. Kumsaidia pia na pia kumfanyia hata kama ni wanaita sio wenyewe ni counseling, hata bali baba yake alishakuwa tayari amepotea na yeye Omari amekuja kuwa mtu tofauti na yeye alivyofikiri, maana kwenye makuzi umjui anakuwa nani yule dogo, au sio bwana yeye? Kwa hiyo amchukue tu bwana mzee, mawili matatu wazungumze, mambo mengine yaendelee.
Na mzee yule babake Omari unamshauri nini kupitia
Namshauri, yani hili linakuwa funzo kwa maana kwa umri wake yeye baba yake Omari kwa sasa, yani yeye inakuwa ni mfano wa wengine. Kwa maana yeye inaweza kuwa kamaliza labda kwamba bwana, sasa hapa nilipofikia mimi tena naishi tu na mwenzangu na nini, labda hahitaji kupata mtoto mwingine, labda atakuwa naye makini. Lakini kwa wengine inabidi watu wajifunze kupitia baba yake Omari. Yani ushauri wangu mimi sio kwa baba yake Omari, ushauri wangu na kwa watu wote ambao wanaendelea kuzalisha, maana yake wajifunze kupitia hili, kwa sababu si kwa ajili ya baba yake Omari. Yani ina maana mengi yametokea huko, lakini kwa sababu Omari ni mtu maarufu ndio maana hili sasa hivi liko, lakini yanatokea sana hayo.
Bwana bro, asante sana kwa time yako.